Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika tafsiri ya sura tukufu Suratu Al-Kahfi, leo bimashiatillahi tutaangalia aya ya 23 mpaka aya ya 24. Aya hizi mbili Allah subhanahu wa ta'ala anampa maelekezo mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini pia na wafuasi wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wanapotaka kufanya jambo ambalo litafanywa kwa wakati wa baadaye, basi waambatanishe na kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote lile ambalo wanaliazimia kulifanya wakati wa baadaye, basi jambo hilo waliambatanishe na kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi mbili pia anamkataza mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kutoa habari ya jambo lolote lile, jambo ambalo ni la baadaye, isipokuwa jambo hilo anapotaka kulitoa atangulize kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu subhanahu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, na wala usiseme kwa jambo lolote lile, usiseme kwa jambo lolote lile kwamba mimi nitalifanya hilo jambo kesho, illa ayyasha Allahu, isipokuwa atakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkur rabbaka idha nasit, na umtaje Mola wako utakaposahau. Waqul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada, na useme huenda Mola wangu akaniongoza katika lililokuwa la karibu zaidi lenye uongofu kuliko jambo hili ambalo tumelisimulia. Ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tukufu anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala taqulanna, na wala usiseme, na wala usiseme, ay wala taqulanna ayyuha rasulul karim, na wala usiseme ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, li shay'in ay li ajli shay'in, kwa ajili ya jambo ambalo ta'zim ala fi'lihi fil mustaqbal, jambo ambalo unaliazimia kulifanya katika wakati wa baadaye. Wala usiseme katika jambo lolote ile, inni fa'ilun dhalika ghada, ay inni fa'ilun dhalika shay'i, kwamba mimi nitalifanya jambo hili ghadan, kesho. Wala usiseme hivyo, illa an yasha Allah, isipokuwa unapolisema hilo jambo basi liambatanishe jambo hilo na kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba nitalifanya hilo jambo kesho akitaka Allah subhanahu wa ta'ala, nitalifanya kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana useme hivi, saafal hadha shay'i, nitalifanya jambo hili ghadan biidhnillahi, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mashiatihi, na kutaka kwake. Fa inna kulla harakatin min harakatik wa min harakati ghairika, kwa sababu kila harakati mnamo harakati zako wewe, iwe ni kupiga hatua, iwe ni kukaa, iwe ni kusimama, iwe ni kuzungumza, iwe ni kufanya kazi, Kufanya jambo la aina yoyote lile, kila harakati mnamo harakati zako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na harakati za watu wengine, marhunatun bimashiati llahi wa iradatihi, harakati zako zote hizo zimewekwa rehani, kwa maana zipo katika mipango ya kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo ambalo wewe unalifanya, unalizungumza, lipo katika kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka utalifanya, akitaka utalizungumza, na asipotaka huwezi kufanya. Wama yataallaku bimustaqbalika, na yale ambayo yanayofungamana na wakati wako wa baadaye, wa mustakbali ghairika min shuuni, na mambo ya baadaye ya wengine, yote hayo huwa fi ilmi llahi ta'ala wahdahu, yapo katika ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayejua kwamba utafanya au hautafanya. Ndugu yangu, katika aya hii tukufu Allah aliposema wala taqulanna li shay'in, na wala usiseme kwa jambo lolote lile. Ukiangalia unaweza kuona kama mbona Allah anatukataza basi tusizungumze kwa jambo lolote, jambo ambalo inni fa'ilun dhalika ghada, yani jambo ambalo nitakalolifanya kesho. Mbona kama vile Allah anakataza tusizungumzie jambo ambalo nitalifanya kesho? Sio makusudio hivyo, sio makusudio ya aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala kumkataza mwanadamu ani tafkiri, kwamba mwanadamu huyu asiwe na fikra yoyote ile ya jambo la baadaye, kwamba mfano mtu akasema kesho mimi nitafanya jambo fulani, au mwaka ujao nakusudia kufanya jambo fulani, nitalima, nitajenga, nitanunua gari. Sio makusudio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamkataza mwanadamu asifikirie jambo lolote lile kwa baadaye, la. Wa innama almaqsudu nahyuhu anil jazmi bima sayaqau fil mustaqbal, bali makusudio ya aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anamkataza mwanadamu, yani ile kupanga moja kwa moja aljazmu, kwamba nitafanya jambo hili kesho au mwakani nitalifanya jambo hili, nitanunua kitu fulani mwakani. Hili ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analikataza. Lianna ma sayaqau ilmuhu inda Allahi ta'ala wahdahu, kwa sababu yote ambayo yatakayotokea ujuzi wake upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah ndiye anayejua kwamba litatokea jambo hili au jambo hili haliwezi kutokea. Wewe mwenyewe unayekusudia na unazungumza kwamba nitafanya jambo hili, utakuwa haupo wakati huo. Anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walaqilu minan nasi huwa alladhi yubashiru alasbaba, na watu, mtu mwenye akili katika watu ni yule ambaye anaambatanisha sababu allati shara'aha Allahu ta'ala, ana sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kisheria, basi hizo sababu hizo anaziambatanisha, sawaun akanat hadhihi alasbabu taallaka bilmadhi au bilhadiri au bilmustaqbal, sawa sawa sababu hizi ziwe zinafungamana kwa wakati uliopita au kwa wakati ujao au kwa wakati uliopo, vyovyote itakavyokuwa, anaambatanisha hizo sababu. Thumma baada ya hapo akishaziambatisha zile sababu, anaambatanisha na kule kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupenda kwake. Hawezi kusema tu kwamba saafalu kadha wa kadha, nitafanya jambo hili na jambo lile. Hawezi kusema mtu mwenye akili katika watu kwamba kwa sababu amekwisha andaa sababu mbalimbali, amekwisha fanya maandalizi mbalimbali, alafu akasema kwamba nitafanya jambo fulani. Hawezi kusema hivi mtu mwenye akili, lazima atasema nitafanya jambo fulani insha Allahu, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, haya ni mafundisho na maelekezo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayatoa kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu, hivi ni mambo mangapi? Mambo mangapi ambayo mwanadamu ameyaandaa na ameyaandalia sababu, sababu ambazo ni madhubuti, sababu ambazo zinapelekea moja kwa moja kufanyika kwa jambo hilo, lakini kuna kuja kule kutaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anayabadilisha yote aliyoyaandalia sababu huyu mwanadamu, anakuja anayabadilisha yote, yanashindwa kutekelezeka, yanashindwa kufanyika, ambayo tayari alikwisha andaliwa sababu za aina mbalimbali, sababu ambazo ni madhubuti, sababu ambazo zinapelekea moja kwa moja kufanyika katika jambo hilo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala fauka iradati linsani, yeye yupo juu ya kutaka kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu anataka, mwanadamu anapanga, lakini Allah yupo juu katika kupanga kwa mwanadamu, yupo juu katika kutaka kwa mwanadamu. Kwa hiyo anabadilisha mambo namna anavyotaka. Kwa hiyo kikubwa, ndugu yangu, kila jambo ambalo utakaloliazimia kulifanya kwa wakati wa baadaye lazima uambatanishe na mashiatillahi, yani kutaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema nitafanya jambo fulani insha Allah, nitafanya jambo fulani Mungu akipenda. Tumezoea ndugu yangu, mara nyingi utakuta watu wanaagana, anamwaga mwenzie, anasema tutaonana kesho, kama vile kesho ameimiliki yeye mkononi mwake, kama vile uhai ameumiliki yeye. Kesho tutaonana, nitakuja kesho, nitakuja siku fulani. Ndugu yangu, hili ni kosa ambalo tunalolifanya. Kila jambo ambalo unaliazimia kulifanya kwa wakati wa baadaye, yani wakati wa baadaye tunapozungumza, sio baadaye kwa maana iwe kesho au kesho kutwa ndio baadaye, la, wakati wa baadaye ni baada takallumi, baada ya kuzungumza. Yani baada ya kuzungumza, hata sasa hivi ukasema nitasimama, utasimama hapa ulipokaa ukasema nitasimama, sema insha Allah, kwa sababu huenda ulipokaa hapa na ndipo mauti akakukuta hapa hapa. Kwa hiyo kila jambo ambalo unataka kulifanya kwa wakati wa baadaye, kwa maana baada ya mazungumzo, jambo hilo liwekee kutaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi hatuyafanyi haya, tunafanya kama vile tumemiliki nafsi zetu, tumemiliki uhai wetu na tunayamiliki mambo yetu, lakini kumbe mmiliki yupo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamalizia aya hii akasema, wadhkur rabbaka idha nasita, na umtaje Mola wako utakaposahau. Kwamba kuna wakati inawezekana mtu akasema nitafanya jambo fulani, akasahau kusema insha Allah, akasahau kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi pale atakapokumbuka aseme insha Allah, akitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aseme wakati anapokumbuka. Wakul asa, nasema hivi, huenda ayahdiani rabbi, Mola wangu akaniongoza, liaqraba min hadha rashada, akaniongoza katika lililokuwa la karibu zaidi lenye uongofu kuliko jambo hili. Ndugu yangu, haya ni mafunzo mazuri ambayo tunatakiwa tuyachukue, mimi pamoja na wewe tuyatekeleze, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sehemu ambayo tumekosea, sehemu ambayo tulikuwa hatujui. Basi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi, anajua yote yaliyofichikana katika nyoyo, anajua siri tulizokuwa nazo katika vifua zetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe katika hayo, na tunamuomba atujalie haya ambayo tumekumbushana, basi tuweze kuyafanyia kazi, tuyatie katika maisha yetu, yawe ndiyo maisha yetu haya yanayoendana na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.